Mwambie jirani. Wakati unamwangalia jirani yako alikuwa mweupe mweusi? Okay, kama ni mweupe mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Lakini akiwa mweusi asijisikie vibaya, mwambie hata giza halitaushinda ulimwengu. Asijisikie vibaya. Wakati unamwangalia alikuwa ni mnene mwembamba? Kama alikuwa mnene mwambie tawala mpaka kuona atakurudi. Lakini akiwa mwembamba, hata kama mimi asife moyo, mwambie hata mifupa mikavu itatiwa nguvu. Haleluya. Unajua sometimes sisi tunajichosha sana hapa duniani, eti una maintain sana, alafu tunasahau kwamba tutapewa miili mipya. Mbinguni unakuta unapewa mwili kama Peter Msechu. Alafu mbona maintain mno. Sasa kuna hii miili sasa, hapa sasa naongea na wakaka. Wakaka, tujishushe kidogo, tusiwalingie sana hata wadada. Kwa sababu Biblia inasema tukifika mbinguni wote sisi ni mabibi nani? Yaani huku ulikuwa unaheshimiwa sana, yani Baba Joni. Ukifika mbinguni unakuwa Mama Joni. Hapa Mungu naye. Yaani wote tunakuwa mabibi. Alafu mbinguni hawa jamaa umewasifia kwamba wanabeza. Yaani tukifika mbinguni wote si bibi harusi, wote tunaimba sauti hii. Yaani huku unaimba bezi, ukifika mbinguni haleluya. Haleluya. Alafu maandiko yanatuambia kwamba tutaimba milele. Yaani imagine ndo tumefika mbinguni leo hivi. Siku ya kwanza tunaanza haleluya. Siku ya pili haleluya. Siku ya tatu haleluya. Mwaka haleluya. Hapo Mungu alivyo mjanja amesema mbinguni kuna maziwa na asali. Anajua sauti ikikauka lamba asali kidogo. Kunywa maziwa, afu tunaendelea. Kwamba zile haleluya. Kanisani kuna watu wanaomba. Alafu pia kuna watu wanaigiliziaga maombi hata kanisani. Sasa unakuta mtumishi wa Mungu anasema, Baba Mungu naomba unifanikishe. Sasa yeye hana cha kuomba. Anaanza kumuigiliza huyu hapa. Man, usiharibu session yangu please. Please. I beg you, sawa? Okay. Then kuna mtu mwingine anakuwa anaiga maombi ya mtu mwenzake. Anakuwa hana maombi yake binafsi. Sasa yule mtu anasema, alafu unakuta huyu mtu anayeomba Mungu amemfanikisha, anasema Baba Mungu naomba unifanikishe, na yule anayeigilizia anasema Baba Mungu naomba unifanikishe. Sasa yule anayeomba ana uwezo kuja kusema Baba Mungu nipe gari la pili. Huyu anayeigiliza hana hata gari moja. Sasa ukimpa na mimi nitapanda humo. Sasa kuna muda yule sasa mtu anaanza anasema ombi linalofuata sasa naongea mimi na Baba. So unajua kuna mtu anaweza akawa anaomba Mungu katika jina la Yesu, ukakuta amepotea anaanza. Sasa yule anayeigiliza sasa anatubu nini? Itakuwa dhambi. No, sio dhambi. Kuna mtu anaamua tu anaingia sasa vilindini vile, anamtafuta Mungu wake. Church, leo tutaongelea kanisani kidogo. Ukiwa kanisani, tuna hawa wanaitwa mashemasi, wanapokea watu. Sasa ukiwa mdada au mkaka, kama kuolewa ni rahisi au kuoa, you just imagine anaingia mkaka fulani hivi, kabeba Biblia yake safi. Wewe dada hujaolewa, embu jishushe, kapokee Biblia. Kishapokea Biblia, msema kaka nitakuonyesha pa kukaa, usijali.
Kiti. Akishakaa kwenye kiti, usiwaze, usisumbuke. Akishatoka mfuate tena. Hata akiwa mgeni unasema, neno la Mungu limekuhudumia. Karibu tena. Ukiwa mkaka unamfuata yeye, unasema, karibu tena siku nyingine, lakini kwa kukualika tena Jumapili ijayo, hebu andika namba yangu hapo 076. Hiyo imeisha. Imeenda. Unajiongezea humo humo. Hapa Yesu raha sana. Sisi wengi tunaimba, waimbaji, na kuna wale waimbaji ambao kabisa ukiangalia unasema huyu alijiandaa kumtumikia Bwana, alifanya mazoezi. Alafu kuna mwingine unaona kabisa, mbona kama anajitafuta huyu. Shika dada. Okay. Sasa huyu sasa ni yule ambaye walitransport ila motive. Aya, sasa huyu hapa tunaona kabisa walifanya mazoezi. Kamata bro. Anaanza, you are the Alpha and Omega. Church sing. You are. Okay, we go to the chorus. We give you all. Hallelujah. Tusifike huko, tusifike huko, tusifike huko. Actually tunaona huyu alijiandaa. Sasa yule ambaye tunaona hapo hapo dada twende. Oh yes, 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 yes. Bwana tunakusifu, tunakupenda. Anaweka na maneno mengine anasema oh no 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 no. Unajua kama ulitaka kuzama. Alafu tunashukuru Mungu siku hizi ya makanisa yetu yamedevelop, unaona tunaimbia kwenye stand huku nyaya zimekaa. Ukiwa nyaya hazijakaa vizuri, alafu tena hapa tunapanda na viatu eh? Kuna makanisa mengine ukipanda madhabahuni hapa upandi na viatu, unapanda peku. Sasa na ukiwa hujajiandaa vizuri unatembea ukakutana na nyaya nyingine ukasema ukakanyaga nyaya ile, unajua ni umeme unapita hapo, unaanza wanajua umezama, kumbe moto, mtu umetetemeshwa. Actually hatujui sauti ya Mungu ikoje, hatujuagi, lakini movie kama zimetutafsiria hivi kwamba Mungu ana sauti gani, kwa sababu tukiangalia movie utasikia inaanza hasa hizo nasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena. Tunajua actually Bwana wetu ana bezi. Obvious. Mungu atakuwa na nini? Sidhani kama anasema Musa akakuta kichaka kinawaka lakini akiteketei, alafu akasikia sauti inatoka ndani ya kichaka. Ninahisi tu isema Musa, Musa, vua viatu vyako, hapa ni mahali patakatifu. Musa ila sidhani kama sasa Musa, Musa, vua viatu vya Musa akasema, huyu nani anasema na mimi? Mungu sauti yake ni utiisho, ndio maana afu ujue wenye mabezi hawa, actually mimi sina bezi hivyo, ila wenye mabezi, yani akitokea mtu wala yule mwenye bezi yuko wapi? Ashaamsha. Akiongeaga mwanaume mwenye bezi, wadada bezi, yani akikosea hata mtu anakosea tu namba tu. Hello. Wadada wanaelewa, eh? Wadada bezi, kelele kwa bezi. Ukiwa na bezi alafu mwingine akiwa hana bezi, kama ukiwa huna bezi unafadhaika hivi, no, yani you have to relax the way Mungu amekuumba. Wangapi wanafahamu?
Historia ya Sauli kabla hajawa Paulo. Yule jamaa alikuwa ni muuaji kabisa, anaua. Alafu akakutana na nguvu ya Mungu njiani. Alipokutana na nguvu ya Mungu njiani, akauliza vile, "Bwana, sijui wewe ni nani?" Akasema mimi ni Mungu. Alafu akamwambia aende kwa mtumishi, kwa sababu mwamba yule walimkata, alipata shida pale, alafu akaambiwa aende kwa mtumishi ambaye Mungu amemuongoza akafika. Yule mtumishi anajua kabisa Sauli ni nani? Ni muuaji. Alafu anaambia atakuja kwako. Alimuuliza Mungu, hivi Mungu, kwani Sauli humjui? Yaani anaanza kufanya conversation na Mungu. Sauli mwenyewe unamjua baba, yule ni muuaji. Lakini Mungu alimtuma kabisa Sauli kwamba lazima kuende. Kwa hiyo kuna namna, kuna watu wanatujia. Mungu anaweza akawa amewaelekeza maishani mwake kwetu. Jamani, tusiwapuuze, au sio? Hebu niingilizie nyingine. Kwenye maombi kuna mtu anasema tunaamini damu ya Yesu ilimwagika. Lakini hivi damu ya Yesu tunaichukuliaje? Unakuta mtu ameanza kuomba. Hapa anasafiri labda. Baba Mungu ameingia sasa kwenye basi, amekaa pale. Alafu mabasi siku hizi wanasema kila mtu aombe kwa imani yake. Tunajikabisa, anaanza, Baba Mungu, ninalifunika hili basi kwa damu yako. Baba Mungu, nafunika abiria wote kwa damu yako. Amesahau kama lilifunika basi nje. Baba Mungu, namfunika na dereva kwa damu yako. Anajirudia mwenye, Baba na mimi najitakasa na damu yako. Anapotisha akasema, Baba namuaga damu yako. Hapo anatoka Mbeya anaenda Dar. Hata Yesu, mimi ningekuwa Yesu naambia umemwaga sana. Yaani umeitumia vibaya. Mwisho wa siku Baba tunadumbukia kwenye damu yako. Sasa akasema ile ile moja kwamba Baba tunajitakasa na damu yako. Haleluya. Damu ya Yesu ni ondoleo la dhambi kwa wale wasioamini, sio kumwaga mwaga. Mwingine anasema Baba ninapaka nyumba yote hii. Hata Mungu anasema mwanangu, nasikia wanakupakaza kule chini. Kupeleka ukapakaze. Haleluya jamani, mpigieni Bwana Yesu makofi. Wakati tunasoma, najua hapa wengi tunasoma. Ukiwa unasoma kuna wale majamaa wanaelewaga hesabu. Yaani anaelewa hesabu. Alafu nao umeshamuomba Mungu kwamba Mungu naomba mimi hesabu nisipige. Unaenda kwa yule anayekufundisha hesabu. Alafu hesabu anayokufundisha anasema, yaani mmekaa kwenye dawati. Anaanza hii mara hii ni 92. Ukigawanya kwa hii inakuja 83. Ukitoa kwa hii nyingine unaishika kichwani. Ukigawa akija kushika sasa umeelewa, hata ile ulioshika ulisahau. Unashangaa sema kwa hiyo ukigawanya hii imeisha. Wewe ukirudi inaishaje? Yaani inaishaje? Mwalimu ameshakwambia tafuta x. Kama hivi x nini, find x. Unakuta mtu anaanza kufind x nini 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 nini, ameipata. Alafu ukifika kwenye mtihani unasema anza na maswali mepesi. Ndio swali wewe umeanza nalo. Yaani ukiangalia la kwanza gumu. La pili gumu, umekutana na la tatu jepesi. Unalifanya umepata jibu kwamba ni 32. Alafu nasikia kuna mjomba anagonga nyuma huko. Teacher, swali la tatu umekosea. Alafu wewe ulifanya ukapata jibu. Unajua unauliza umekosea wapi? Mbona mimi nimepata jibu? Ila hamna ile eneo kera, mmefanya mtihani vizuri kabisa. Alafu unatoka nje unakuta watu wanadiscuss swali la saba. Sasa na wale unawajua kabisa hawa jamaa ndio wenye akili. Sasa anakuuliza kwanza, wewe swali la saba umepata ngapi? Unasema nimepata 3. Mwingine, na mimi nilipata 3 sijui na 4. Alafu ulipata 494. Kuna kitu kinakereketa ndani, ilikuwaje 3?
Mimi kuna issue moja ilikuwa inanikeraga sana darasani. Unaitwa wewe John. Rafiki yako ni Daudi. Ndio mnakaa vizuri kabisa pale. Yaani John Daudi.
John Daudi.
Unajua John yani anapiga vizuri sana hesabu. Au sio? Kwa umekaa karibu. Ambapo unaigilizia. Sasa kuna ile zile multiple choice, eh? A, B, C nini na nini. Unakwambia sasa John si ndo ana akili sasa John. Ya kwanza umepataje? Sasa John ile yani wewe hutaki John aseme kwanza pindua kidogo hivi. John akipindua tu hivi, kuna mtu angalii moja. Yaani akiangalia kama amepiga foto hivi. C D E T T C D. Hapo ameshika hadi ya 10. Anatulia kidogo. Sasa unajua John anaendelea. John ya 11. Yaani John anajua kama huyu tunafanya naye sawa. Kumbe ya kwanza hadi ya 10 alicha. John naye kwa huruma anapindua shada. T C K G S. Alafu sasa mtihani ukiisha sasa amemaliza maswali yote. Maana maswali yote yalikuwa multiple choice, anaanza kuangalia mimi sina akili kama za John. Sasa nikipata 90 hapa itakuwa balaa. Kongo anaanza kutafuta maswali ya kujikosesha sasa. Hapo yale unaojikosesha kumbe ndio John alikosa. Wewe unapojikosesha ndio unapata. Alafu majibu yanatoka. John kapata 88, wewe umepata 95. Mpaka John. Alafu kuna swali. Unajua zamani hadi hesabu zilikuwa multiple choice, eh? Sasa wewe ndio ulijikosesha umepata, alafu darasa zima wewe ndio umepata. Na James kwamba watu wote wamepata ila James amelipata. Hebu njoo tuelekeze kwenye ubao. Hivi unajua ukifika ubao hivi unauangalia ubao hivi. Ubao mkubwa kuliko basi. Yaani inaenda damu kubwa hivi. Umepewa chaki. Ile chaki ukiishika umeandika ubaoni chaki usikie Sasa kuna namna umekaa hivi unaikumbatia pale unapoandika. Maana hujui ulianzaje, yaani hujui hata njia ile hesabu inaendaje. Umekaa hivi. Alafu mkono mmoja huko ubaoni hivi. Ukiutoa hivi sha umejichora pale. Tano hivi. Alafu unamwambia teacher, hata mimi sijui niipataje. Anaambia usifadhaike. Wewe kokotoa kama ulivyokokotoa. Unajua ni afadhali ujue unajua hata idea njia na wewe uelewi. Na hesabu kinachochanganya ni kwamba sio kwamba tu uelewe. Yaani kuna hesabu inasema umri wa Baba John ni mara ngapi ya umri wa nani? Wa John, si ndio? Lakini ukiachana na umri wa John, John amemzidi wadogo wake miaka. Tafuta umri wa Baba John ni mingapi? Sasa wangeturahisishia kwamba John ana miaka 10. Sisi tukajua umri wa Baba John ukiwa ni mara ngapi? Sasa unaweza ukakuta mnafundishwa uchawi bila wewe kujijua. Sasa mimi namjua Baba John. Yaani kiufupi unashindwa kuelewa, simjui Baba John. Lakini haya mambo shuleni tunashukuru Mungu sana alitusaidia. Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa ni mtukutu sana. Na kuna mwalimu alikuwa akichapa. Yaani akichapa anasema hii itauma hadi Alhamisi. Hapo alikuwa akipitisha fimbo ya kwanza hapo. Ya pili inatoa hapo hapo. Yaani hata kama ulikuwa uje nini kuna namna utakaza kidogo. Anapitisha kwa shwa, inapitisha shwa. Sasa jamaa anasema leo hii tuliosoma Kayumba, mnafahamu vile vitu vinaitwa sukari guru? Zile sijui.
Sukari nini nini. Sasa akasema akataka apply physics. Alikuwa ni mshikaji wangu sana, alikuwa anaitwa Mgaya. Akasema nitanunua sukari guru, nitaiweka mdomoni, nitanyonya, alafu atajaza ile mate ya sukari pale kabla hajachapa. Anataka fimbo itapo tu pale shwa, naye anameza tu shwa, yaani uchungu plus utamu shwa, vije vikutane katikati, nipunguze maumivu. Ila mwalimu alikuwa anaitwa Mwanakaya, alivyochapa hii, Yesu amenyonya, alivyotu hivi shwa, we baada ya kumeza akatema. Darasa zima tukashuka, mbona weusi weusi, hadi mwalimu akasema Mgaya nini? Sasa Mgaya baada ya kusema tu teacher, hii ni sukari guru, akasema teacher, hata mimi sijui. Ile ilimsaidia, hakuchapwa tena, ikawa pona pona yake. Kwa hiyo maisha ya shule sisi tunashukuru sana Mungu. Ila wale waliosoma boarding, hivi unajua boarding hamna kitu kinafurahisha. Hadi sasa hivi mlioko chuo, si mko boarding, unamwazima mwenzako chaji usiku, niazime ni chaji kidogo, naye anakwambia ah, na chajia yangu bwana. Akaweka simu yake chaji akakunyima wewe, afu mkaamka asubuhi ukakuta alisahau kufuta kuwasha data, alafu umeme umekatika. Kuna kafuraha fulani hivi unatamani umuulize imejaa. Au kuna wale jamaa walikuwaga wanaziita nondo zile, anaandika majibu, anaandika, si ndio? Alafu kwenye mtihani unaona anakatoa hivi anakaigilizia, alafu unasema Neema niazime na mimi, alafu Neema anakuangalia anasema ungeandika kako. Ghafla bin vu unakuta teacher anaenda kusimama karibu na Neema pale pale, alafu atoki. Yaani kuna furaha tu inasema igilizia, angalia, yaani kama ikukukuta kuna raha fulani, yaani ile raha inakuwa kama umewahi kukutwa na chafu inataka itoke afu inapotea, yaani kanakuja afu kanakata, zile furaha zinakuja. Shuleni tumepitia mambo mengi sana, hasa ile ya kuigilizia, yani mtu unayemtegemea hivi pap, unakuta mwalimu anasema sasa John na James ndo kama mimi mshikaji wangu alikuwa anaitwa Mgaya. Tukifika kwenye darasa wanapangwa kialfabeti, yaani wewe jina lako ni Daudi, alafu unamwangalia Mgaya yule, yaani kuna namna za Mgaya. Mwalimu umempeleka wapi Mgaya? Alafu ndo unakutana na, alafu unakumbuka pastor anahubiri kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutakuwa mikia, tutakuwa. Alafu unasema Mungu, hii hesabu hii itakushinda nini wewe? Alafu unaamua ufanye hesabu. Ila kiukweli wewe na hesabu, yani hesabu inaenda huku. Darasani kuna walimu walikuwa wanasema, wakifika wanasema, he, leo table tunaanza hapa. Blaza wakisema table inaanza hapa. Yaani mimi nilikuwa ndio nimeamua kuhama backbencher kuja mbele sababu ya table. Alafu nakaa mbele, ile ukianza hapa naanza moja mara moja moja. Moja mara mbili mbili, moja mara tatu, moja mara hadi unafika moja mara 10. Teacher anasema leo tunaanza hapa. Nimekaa sina ni moja anasema ya 9. Nyie table ya 9. Wewe mwenyewe unajijua hapo. Table ya 9 utaanza tu 9 mara 1, 9 mara 2, kisha anza kufika 9 mara 3. Teacher, 9 mara hii. Lakini tunashukuru Mungu kwa yote, alituvusha sana na tukawa salama. Makofi kwa Mungu jamani.
Nilikuwaga najua yani wanaovaa miwani wana akili. Ghafla bin vu na mimi nikajikuta navaa miwani ti. Ndio nikaja kugundua, kumbe wagonjwa. Yaani huyu ni mgonjwa. Tena mwingine ndio unakuta ni mgonjwa haoni karibu. Hivi unajua kuna watu hawaoni karibu. Anapewa miwani ya kuona. Ni bora yeye huo uoni mbali. Sasa kuna mwingine huoni karibu, mnaweza mkapita na akakupita tushua. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuja hapa akasema, wale wakati unakaribisha talents, akasema nataka tumrudie Mungu. Pale ndio mitambo ilianzia kusumbua baba. Kumrudia Mungu, kuna watu hata wanakupiga tunamrudia Mungu tena. Kwa sababu yani kumrudia Mungu lazima ufe. Hata mimi sikushobokea sana baba. Kwa sababu unakufa ndio njia pekee ya kumuona Mungu. Kuna mhubiri mmoja akahubiri akasema, wangapi tunataka kwenda mbinguni leo? Wewe. Yaani naendaje mbinguni leo? Yaani unakuta ndio uliapply mkopo, wanakuambia kesho unatoka. Alafu leo unasema nataka we. Sio leo. Tunaenda mbele kidogo. So, lakini wahubiri hamna kitu kizuri ambacho hata bro nimeona amefanya the host. Jamani, makofi yake. Hii ni sehemu pekee unaweza ukakutana na aliyekuwa mtu wako. Haleluya. Unajua zile kusema hebu ongea na jirani yako. Hebu mtikise tikise. Kuna mtu amemtikisa hadi yaani baada ya kumtikisia hivi anamtikisa kwa hivi. Yaani unakuta wanaondoka wameshazoeana. Raha sana. Yaani kwa Yesu ndio raha iliyopo hiyo. Usiogope yani. Alafu mapasta. Can you imagine amekaa kaka, alafu kuna mdada pembeni yake. Yaani ni kama huyu kaka anampendaga huyu dada. Ila na huyu dada ni kama anampenda, yaani kama waelewani. Alafu ndo pastor anasema mgeukie, mwambie nakupenda upendo. Kama karibu kabisa. Nakupenda huyu. Tunawashukuru sana baba, tunawashukuru sana. Mnatupeleka mbali sana. Mimi nakwambia. Mnatupeleka karibu na ndoto zetu. Na hii mikesha kama hii naomba iwe mingi. Kwa nini inakuwa mbali bro? Iwage mingi. Hata hiyo mkesha wa kukutana na ndoto yako. Kutana na ndoto yako. Alafu na sisi tunakuja tunakutana na ndoto yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu ambaye anaweza akatukutanisha na ndoto zetu. Jamani, makofi sana kwa wainjilisti. Wametubariki sana. Hamna party ninayoipenda wainjilisti kama vile Bwana Yesu akasema, pale wewe. Pale kanatoa mapepo. Yaani kale ndo kenyewe. Mwinjilisti lazima ukakuna pale. Bwana Yesu akasema, kutana na mafuta Yesu. Ila wainjilisti akishika mic anasema Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuna utiisho wa Mungu. Atakuja mwalimu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Aje mwimbaji naye Bwana Yesu asifiwe. Lakini zote ni namna ya kumsifu Mungu na tunashukuru. Jamani, mimi nipende kuwashukuru sana kwa hii kitu mnayoandaa, mnaibua talents. Pastor alihubiri sana hapa, akatoa mfano wa Mwakasinga. Hata mimi mwenyewe walinijirigi huko. Ila nikaamini kwamba kipaji nilicho nacho ni kikubwa na Mungu anaweza akatumia. Kwa hiyo usidharau kile ulicho nacho. Wangapi mmeshawahi sikia kuna zile mnakujaga kwenye ile event za kucheka? Umo. Unakujaga eh? Okay. Ile sasa mimi ndo nimeanzisha bro. Yes. Yeah. Kwa hiyo Mungu alitupa hizo vision na tunaleta watu wanakuja wengi. Kwa hiyo usidharau kile kilichomo ndani yako. Kwa hiyo Mungu anaweza akaweka kitu kidogo Lakini wewe unapokitumia ndio unaweza ukafanya kiwe. Kwa hiyo mimi nasema utakuja na 50,000 nije nikuchekeshe. Na utakuja, lakini Mungu aliyeweka kipaji ndio anayefanya njia. Kwa hiyo usidharau kile ambacho kiko ndani yako. Amini kile kilicho ndani yako. Pastor alisema tuambatane na watu wenye hela wa hapo sasa. Naona? Nashukuru brother. Unaitwa nani bro? Nani? Kimara. Asante sana bro. Mungu anakupenda. Amina. Asante sana. Ndevu yako ya gharama sana. Sisi wenye ndevu unajua tukiwa unajinania uzumu sana. Maana kuna moja iliota hapa, nyingine hapa. Ila bro safi sana. Bro, thank you so very much. Mungu awabariki sana. Tuendelee. Nikisema nane na twende yuko wapi? Bro, ile ndio ile. Bro, yuko wapi? Ameondoka tena. Watu wapi? Bro. Kanyaga vile nilivyoelekeza. Au utaonyesha kipaji baadaye. Shika ngoma bro. Aliyekuwa kwenye kinanda. Tumeshika kile chetu tunaimba kile cha. Na kile tunamaliza nacho. Come bro. Jinyenyekeze kwa Bwana naye atakuinua usipozimia moyo. Sasa hivi tunasimama juu, tuna hype, au sio? Everybody stand on your feet, stand on your feet.